Sasa hivi kuna mapenzi ya kweli?
Yapo mapenzi yapo, ila tafsiri ni ipi ya mapenzi? Kila mmoja na tafsiri yake. Mimi nikisema sana mwingine ndio mapenzi, mimi nikinuna mwingine kama mashindano ya kununa ndio mapenzi. Kila mtu ana tafsiri yake ya mapenzi ujue. Upo wa kweli upo. Hizi changamoto ndogo ndogo hizi, kwa sababu huwezi kumuoa mtu bila kumpenda, na huwezi kuolewa na mtu bila kumpenda. Ziko changamoto kwenye maisha. Wakati mwingine changamoto zinatoka nje. Shida kubwa wanandoa wenyewe waona shida huyu. Shida kubwa kutoka nje. Mtu wa tatu anavuruga sana, au wa kweli au wa hisia. Mtu wa tatu wa aina yoyote ile, au wa kweli au wa hisia. Usiruhusu mtu wa tatu hata kama wa hisia. Mambo ya mahusiano hayajifichi, atakuja tu, yasikutese. Mtu wa tatu. Unaona Adamu na Eva walipomruhusu mtu wa tatu, na sio tu kumruhusu, wakayasikiliza maneno yake, na sio tu kuyasikiliza, wakayafanyia kazi. Mtatoka kwenye bustani Edeni, lazima mtoke tu. Mtatoka hata kama mnaishi. Mtu wa tatu mkwe, mtu wa tatu ndugu, mtu wa tatu. Biblia inaandika kwa sababu huyo mtu ataachana na babake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa wawili tena, bali mwili mmoja. Kwenye Mwanzo 2:24. Kuacha kuna tafsiri tatu. Kuacha ya kwanza kuondoka katika mazingira ya nyumbani. Kuacha aina ya pili ni kuacha kifikra, maamuzi ya mwisho ni ya kwenu. Hata mtu asemeje. Maamuzi ya kwenu ndiyo ya mwisho ninyi wawili. Kuacha kwa aina. Kuacha kwa aina ya tatu ni kuacha tabia kilema, mambo uliyozoea. Mambo ambayo ya siri siri hayo yaachwe, hapo mtaenda. Kuambatana ni mambo matano. Angu ife ibaki yetu, kila kitu cha kwenu. Jambo la pili, fahamu mwenzio anapenda nini. Akipenda endeleza. Jambo la tatu, fahamu mwenzio hapendi nini. Asichopenda usifanye. Jambo la nne, usinifananishe na watu wengine. Kama ulitaka wanaume warefu ungeenda kwa Wamasai. Mimi kimo changu ndio hiki hiki. Usinifananishe na mtu mwingine yote ujue. Angalia wanaume wenzio, angalia wanawake wenzio. Hiyo ni hatari sana. Jambo la nne ni kubali nilivyo. Ndoa sio uvumilivu, ndoa ni furaha, uvumilivu ni jela. Nikubali hivi nilivyo. Umenikubali mimi kwa sababu una waboga na uwalake. Ukipenda hivyo hivyo nilivyo hivi twende. Na jambo la ataambatana na mke, na hao wawili watakuwa wawili tena bali mwili mmoja. Mwili mmoja kwa aina tatu pia. Kuna aina tatu za mwili mmoja. Umoja wa kimwili, yale usiyopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Mpambe mwenzio, mvarishe. Kuna wakati mwanamke ananunua nguo zake kimnunulie. Ukimnunulia siku moja atakuonyesha imenikaa, anamkumbuka baba yake huyu. Imenikaa atarudi mbele yako. Mwanamume pia umnunulie nguo. Hata mtu akimuuliza sasa nguo hii nani amekununulia? Mke wangu, anakuona kwenye vazi. Hiyo aina ya kwanza. Yale usiyopenda kutendewa usimtendee mwenzio, umoja wa kimwili. Umoja wa pili, umoja wa kinafsi. Yale maumivu ya ndani tunabeba wote. Nimefiwa na wewe kama umefiwa. Mtu amenitukana tunabeba wote kwanza. Usiseme wewe ndivyo ulivyo. Tunabeba wote, tutasemezana pembeni, bwana nawe pale umezidisha pa, unaona? Jambo la tatu, umoja wa aina ya tatu, umoja wa kiroho, kusali eneo moja. Ndoa nyingi daa zimekufa, kila mtu anakwenda kusali kwake, hapo ndio mwisho wa ndoa.